Wa Baraka uko kimya kabisa siku ya pili sasa. Madereva pikipiki na madereva gari pamoja na bajaji wamegoma kuendesha pikipiki zao katika mji wa Baraka na kuweka mgomo. Leo ni siku ya pili tangu madereva hao waweke mgomo wa kutokuendesha pikipiki wala gari mpaka suluhisho litakalopatikana kutoka kwenye serikali. Tulivyomuuliza mmoja wa bodaboda alituambia hivi.
Mimi naitwa Super Damas African Swaga Mapara Jeji, naishi hapa Kibonjo ya pili. Sabite principal ilituma si tufanye maandamano ilikuwa kwa sababu ya ile Carrefour ile baliweza tia roulage pale Katanga, tuinéglige ile Carrefour kwa pale puisque bako na tunyanyasa, tunatosha mafranka mingi sana, atonaki avantage tunatoshaka, unaona, bakasema ase ewo ba kufatana tena gisi tunakuwa tunalipa franka hapa Carrefour, wanabana moto kwa sababu ya casque tulitika vile moto anapaswa kuwa na casque, anapaswa kuwa na kilato ya kuingiza, na tufuata vile vyote, lakini ukia shangala washatia ingine poste kule Katanga kama vile Carrefour kustakia yao. Si tunajua Carrefour ni moya kule Lukoko yenyewe tunalipaka 2000 francs kufatana na maraporo na document yetu hatuwagi tunaeneza ndio mimi na ya ile Carrefour ya kule itoke, tunapenda ile Carrefour ya kule Katanga itoke, ndio kitu kinatuma si tufanye maandamano.
Sasa hivi mji wa Baraka upo kimya kabisa kama unavyoona hapo. Kiongozi wa shirika hilo la Montare na waendesha magari alituambia maneno yafuatayo.
Mimi ni Lesimple Mkunji Elisha, coordinator jimboni wa shirika la Sepromoveteski.
Tumeona leo montare wengi hawafanyi kazi, tatizo ni nini?
Sio leo tu, ulitakiwa kuanza jana, maana tulikuwa na mgomo wa siku 2 ambao ulianza jana le 15 hadi leo le 16 mars 2023 2024. Na mgomo ulikuwa na tatizo mbili, ulikuwa na sababu mbili kubwa zaidi. Sababu ya kwanza ilikuwa ni kupinga kizuizi au poste de controle ya PCR ambayo inawekwa Pakatanga katika njia zisizokuwa za kihalali, na lengo la pili ni kupinga pesa, donc les frais illégaux ambazo zinalipishwa na kitengo hicho cha pesa mu poste de regulation mbili za mu centre ville ya Baraka, jambo ambalo aliruhusiwi na sheria ya nchi. Ni rappeler kwa nini tuliingia mgomo, parce que peut-être watu wanaweza jiuliza pourquoi tuliingia mgomo au pourquoi lettre ya maire de la ville yenyewe iliweza kukataza mgomo usifanyike.
Ndio.
Kama kuna wale ambao walisoma lettre ya meya wa jiji ambayo ilitumiwa juzi busiku na 21h ndio ile barua ilianza kucirculer kwa réseaux sociaux, hatukuipata mais tulisoma kupitia ma réseaux sociaux na hadi sasa haijatufikia. Ile barua inasema kwamba mgomo wetu usitishwe, usikue. Ilikuwa nakataza mgomo wetu kukua, na wakaandika mle ndani kwamba hiyo ni kulingana na resolution ambayo ilitoka mkikao ambacho tulifanya juzi ndani ya ofisi ya meya wa jiji. Lakini sasa kama tuliweza kuinsister mgomo kukuwepo, ni sababu polisi wa usalama barabarani wenyewe hawakuheshimu kauli ya meya wa jiji. Maana katika kikao tulifanya na meya wa jiji pamoja na polisi wa usalama barabarani, meya wa jiji alisisitiza kuhusu kuondolewa kwa kituo hicho cha polisi ambacho kinapatikana pa Katanga. Lakini jambo la ajabu, ilipokucha jana le 15, wale wale wa polisi tena walikwenda na mabunduki kwenda kujiinstaller mwa ile poste ambayo ilikataliwa na meya wa jiji. Sisi kama vile wananchi tulikuwa tunajiréserver haki ya kuenda ma action citoyenne juu ya ku soutenir réaction ya autorité urbaine ambayo ilienda ku profit ya watransporteur na raia ya Fizi na Baraka en général. Nitaambia wa motard kwamba wenda kuna bon na surtout wa motard ni wa transporteur en général, maana unaona hata gari hazitembei, unaona bajaji hazitembei, pour dire que wa transporteur wote en général walikubali wito ambao tuliweza kuitisha juu ya mgomo wa hizi siku 2 bila kazi. Na nilitaka waelewe sababu haswa ya mgomo wenyewe, kama vile kisi nilisema, ilikuwa ni kupinga kile kizuizi ambacho kinawekwa Pakatanga, na huenda wajuu illégalité ya ile poste inatokea fasi gani. Huko barua tatu, huko barua ya commissaire provincial wa la police ambayo inasema kwamba mu territoire ya Fizi mzima Mkuwe poste tano pekee za polisi wa usalama barabarani, poste de contrôle tano, na wanasema katika zile poste tano moja ikuwe Baraka, na ndio ile poste moja yenye iko Lukoki. Ile ni barua ya commissaire provincial na ni yeye ndio iko na compétence ya kuruhusu kuwekwa wala kuondolewa kwa vizuizi vyovyote vile vya PCR, na aliweza kusema déjà Mubaraka mkuwe poste moja ya contrôle. Pourquoi kunaweza kukua ingine poste yenye iko tofauti na zile poste zenye zinaandikiwa mubarua ya commissaire provincial? Or hadi sasa ile lettre ya commissaire provincial haiyakuwa abrogée pour dire que iko natumika, na wakati wanakwenda kuweka kituo kingine, wanakifungua kituo kingine, ina maana wanakifungua kinyume na taratibu, jambo ambalo sisi raia hatuwezi tukakubali. Voilà pourquoi tunaweza kusema kwamba polisi wa usalama barabarani waondoe kituo ambacho wanakiweka pale.
Okay, asante sana. Nashukuru nyinyi kama vile viongozi. Najua mna mengi ambayo mnayaona, na sasa hivi tunaona baadhi, kuna wengine motard, wengine ambao wana hawafanyi hii kazi sawa, lakini wengine, kuna wengine ambao wakifanya hivi mnawashika barabarani, hatujui tatizo ni nini.
Sisi hatujaruhusu mtu kushika mwingine kwa nguvu, hapana. Tumesema kwamba ni mgomo baridi, ni mgomo baridi, na kila mtu anatakiwa aheshimishe mgomo baridi kama jinsi tulivyo uitisha, na sio kusema kwamba tulitakiwa kitu kifanyike katika hali ya nguvu, hapana.
Hii ndiyo hali inaendelea kwa sasa hivi katika mji wa Baraka, mgomo unazidi kuendelea. Hii ni Ngendo TV, ningelikuomba ujiabonne chini ya hii video ili upate habari zetu.